Moja, Simba Sports Club atalazimika kuweza kufanya nini? Atalazimika kuweza kusafiri hiyo tarehe 10 na ngapi? Tarehe 19. Maanake tarehe 20 Simba Sports Club anapaswa kuwa Singida. Atafanya mazoezi tarehe 20, tarehe 20 ile, tarehe 21, tarehe 22 anakwenda kukipiga dhidi ya Singida Black Stars. Akimaliza hapo tarehe 22 na Singida Black Stars, maana yake moja kwa moja Simba Sports Club sasa hapa maana yake atalazimika sasa kurejea Dar es Salaam tarehe 23. Maana yake atafanya mazoezi tarehe 23, tarehe 24, tarehe 25, tarehe 26, tarehe 27 anakipiga dhidi ya Coastal Union. Kwa hiyo ukitazama kwenye ratiba ya Simba Sports Club ana mechi mbili ngumu, muda ni mchache, upande wa maandalizi unasema ni mdogo zaidi, lakini moja kwa moja unamhitaji kuweza kuhakikisha kwamba wachezaji wanakuwa na utayari wa kuweza kuipambania timu. Hilo ni jambo la kwanza, lakini jambo la pili pia vile vile hakikisha kwamba anavuna pointi 9 katika michezo mitatu ya ugenini. Kule YouTube unaitwa Zahoro Juma anasema kweli kabisa, anasema ila Dumbi hapana. Unaitwa Rehema anasema kafunga Isumai ni Ismail Olivia Ture. Unaitwa Singano Dogo anasema samani kaka. Kulifunga Kapombe Ngoma Ahua Mukwala, kafunga 2. Mpanzu alifunga. Tobias anasema big up Chamade. Tutaandika sijakielewa. Alexi Renatus anasema mchambuzi, nauliza vipi sakata la Fei kutua Simba? Du, mwanangu mbona dirisha la usajili lishafungwa kaka? Hii wazee, dirisha la usajili limefungwa. Dirisha la usajili limefungwa. Yaani ukiona mtu saizi anaulizia usajili, huyo apepewe. Age Mungu apepewe. Dirisha la usajili lishafungwa. Na katika dirisha la usajili imefungwa, Simba hajasajili mchezaji yoyote. Hata yule X Factor yule, zile pesa mlizochanga zile, mlizokuwa mmechanga mnanunua jezi zile za kumnunua X Factor. Kuna nyimbo mmoja ameimba Jennifer Mgendi, wajinga ndio wali wao, wajinga ndio wali wao, inaitwa Kekundu hiyo. Kekundu, Kekundu. Ameimba Jennifer Mgendi. Simba hajafanya usajili kwa dirisha hili iliyofungwa ya yule X Factor. X Factor labda Ibrahim Mgunda na niyo Ismail Mgunda na yule Ibrahim Ndindi yule. Bas. Lakini hakuna player wa maana ambao Simba amemfanya, hakuna X Factor ambao Simba amemsajili jana. Kwa hiyo ile pesa ambazo nyinyi mlilipa zile mzee kwa mnanunua jezi 50,000 50,000 kwa ajili ya X Factor, mchezaji ambaye nyinyi ni kipenzi cha mashabiki, mkamsikilize Jennifer Mgendi. Ana kibao chake kinaitwa Kekundu. Andika kibao chake kinaitwa Kekundu. Unaitwa haya bwana sawa, unaitwa Zano anasema kaka Tadeo anasema kwani utangazi ligi ndio. Roma Julius anasema kwa majina wananiita Roma kutokea Kiteto, Manyara. Du, haya bwana sawa. Lakini pia vile vile bwana niwakumbushe kabla sijatoka hapa, kama unajijua timu yako imeshindwa kumsajili Fei kwenye dirisha kubwa, basi timu zenu zisahau kuhusiana na hilo. Kesho Jumatatu Azam FC watamuongezea mkataba wa miaka miwili Feisal. Narudia tena, kesho Jumatatu Azam FC watamuongezea mkataba wa miaka miwili Feisal Salum. Signing fee ambao watampatia Fei kesho ni bilioni 4 na mshahara wa milioni 120 kwa mwezi. Sasa kama ulimkosa dirisha kubwa hili kwa bilioni 3.9, basi sahau. Ukaimbe tena ile nyimbo ya Jennifer Mgendi Kekundu, kaisikilize. Kesho Azam wanamuongezea mkataba miaka hii Fei. Sana mkataba mwaka mmoja wanaongeza miwili, inakuwa na mitatu. Signing fee bilioni 4 ya miaka miwili. Bilioni 2 wanampa mkeshi pap za mwaka wa kwanza, Mwaka wa pili wanamuongezea bilioni zingine 2. Mshahara milioni 120 kwa mwezi, ndio mchezaji atakuwa analipwa mshahara mkubwa kuliko mchezaji yoyote hapa nchini hapa. Iwe wa kigeni, iwe wa kizawa. Kwa sasa hivi ndo anaongoza. Kwa kesho atasaini mkataba mpya milioni 120 mshahara.